Teleza hii tuliita Teleza kwa sababu ulitokea kundi la wanaume walioamua mimi napenda kusema walioamua kujitoa fahamu, wakawa wanajipaka oili au mafuta au matope, wanavunja nyumba za kina mama kwa ajili tu ya kuwabaka na wanakuja wakiwa uchi. Sasa pale anapokuwa yuko uchi na mafuta kajipaka, kwa hiyo ukisema kwamba unajaribu kumshika au labda watu wakija kusaidia, kama wakutana naye wakijaribu kumshika, alikuwa anateleza.
Mimi ashawahi kunizuru, ashawahi kuniingilia. Alivyoniingilia nikaa nimeshtuka. Nikahisi kama kuna mtu anaingia ndani. Nikashtuka, nikaa ni yeye, akaenda. Sasa sikupiga kelele kipindi hicho, nilikuwa naambiwa ukipiga kelele anachana, nikaa nimeogopa sikupiga kelele, nikarudi tena kulala. Akarudi tena mara ya pili. Sasa nikaa kama nahisi tena mtu kama ananibia, maana toka alivyoniingilia kasi na tena nini usingizi, nikaa amerudi. Nikashtuka nahisi kama ananiingilia, akarudi tena, akanibia hela nilizokuwa nazo mara ya kwanza, nilizokuwa nimetoka nazo kazini, akapitia zote, akarudi mara ya pili nikapiga kelele.
Kiukweli ilikuwa ni mtu kujilinda mwenyewe, na kama sio kujilinda mwenyewe, inakupasa usilale ili kujua au kusikia sehemu yote kelele itakapokuwa imetokea na kutoka kwa kipindi kile cha nyuma.
Ila kama sisi vijana hili swala tumesema hatukubaliana nalo, tumepambana nalo sana na tumedhibiti. Ila kama
Kwa mimi kama binti inaniogopesha. Inaniogopesha kabisa. Sema nachoshukuru Mungu kwamba Teleza anaingia kwenye nyumba ambazo ni za Wasimbe na nyumba ambazo watu ambao yani unakuta kama vile wamezawa wapo, labda unakuta mme usiku anaenda zake night.
Kwa hiyo kutokana na jitihada kubwa zilizofanywa na uongozi wa kata ya Mwanga Kusini kuhakikisha ulinzi shirikishi jamii unafanyika kwenye mitaa yote, ndipo tulipoweza kulitokomeza jambo hili la Teleza. Na sasa kwa kweli hali ni shwari, hatujapokea matukio kwa hivi sasa yanayoashiria kwamba kuna vitendo hivyo vya Teleza. Lakini pia swala la vibaka, kupitia ulinzi huo huo shirikishi jamii katika mitaa yetu yote na katika kata zetu zote, kwa kweli matukio yamepungua.